Jina hili yadhkuruhu man dhaa lahu dhai'u, jina hili linatajwa na yule aliyepotelewa na kipotewa, aliyepotelewa na kitu. Kitu kimepotea, kama ni mnyama, kama ni pesa, ameibiwa, amefanyaje. 5000 mara, atasoma mara 500, mara 5,000 atasoma ya Khaliqu ya Khaliqu mara 5,000. Fayutia tawan, hicho kitu kitaletwa haraka sana. Wakadhalika alghaibu idha talatin ghaibatuhu, pia na mtu ambaye amepotea tu haijulikani yuko wapi, au mtu amekimbia anatakiwa arejeshwe nyumbani, basi watu wafanye ya Khaliqu ya Khaliqu. Ikiwa mke kamwacha mume, basi amrejeshe kwa kutumia hili, au mke mume kaachwa na mke, basi amrejeshe. Mzazi ka mtoto wake hajulikani yuko wapi, amrejeshe. Au mtoto baba amekimbia, amrejeshe. Ima ni mama, yoyote katika ndugu, yeye asifanye jingine. Hakuna sababu zozote za kwenda kwa waganga. Akae mwenyewe, amwambie, ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, aseme ya Khaliqu, basi nimepotelewa na kitu changu, nimepotelewa na mtu wangu ameondoka bila sababu za msingi, basi Mwenyezi Mungu atamrejesha biidhnillahi taala. Kwa hiyo haya ndiyo mazuri ambayo watu wanatakiwa wayafanye. Mtu adhibiti namna hivyo. Lakini si hivyo tu kwamba mtu awe anavitendea kazi hata viwili vitatu, anapopatwa na jambo basi ajue kuna awe hata ana kadaftari chake cha baadhi ya adhkari, baadhi ya dua, baadhi ya njia, kwa sababu hatujui wote, haiwezekani watu wakajua wote, wanajua wachache wakatufahamisha. Kwa hiyo mtu lazima anoti kwenye daftari lake kwamba nikipatwa na jambo fulani basi nafanya hivi.